Kazini nikasikia hali ya macho, macho yakawa yananiuma, macho yanawasha, yanatoa machozi, yani ndani utafikiri kuna michanga wamenitupia michanga. Lakini nilivyoenda kazini, nikatoka kazini, nikasema siwezi nikalala nyumbani, naenda kwenye maombi. Nikaja hapa kanisani, mchungaji alikuwa anahubiri, anasema fungua kitabu fulani. Mimi kazi yangu nilikuwa nalia tu, maana macho yalikuwa hayataki hata kuangalia ule mwanga. Baadaye maombi, tukamaliza maombi, nikamwambia mchungaji, akaniombea na mchungaji, nikakiri uponyaji. Nilipoenda nyumbani kesho yake nikaamka nikiwa salama, sikutumia dawa yoyote wala kidonge chochote. Nilimwamini Mungu kwamba ametenda na ataniponya.
Pata changamoto ya kiafya. Ghafla nikiwa nimelala nikabanwa kifua. Lakini katika kubanwa huko kifua, na maana mpaka pumzi ilikata, sikuweza kuwa napumua tena. Nikiwa katika usingizi mzito, nikashtuka na msihi Mungu, naambia Mungu, naomba unisaidie, sijamaliza kazi, bado kazi yako haijakwisha, kwa hiyo ninaomba nafasi tena. Nikapata nguvu mpya, nikanyanyuka kutoka ndani, nikaja kanisani, nikakuta mchungaji maombi akiwa yanaendelea, kwa sababu nilikuwa katika hali ambayo sio nzuri, wakaniombea, nikapata nguvu mpya. Kesho yake nikaamka, nikaendelea na kazi zangu. Siku ya Jumanne nimeamka asubuhi nikiwa katika hali ya kufanya usafi ndani, nimeingia chooni kufanya usafi, ghafla nikapata mshtuko wa moyo, mapigo ya moyo yakawa juu sana, nikapotezea, nikasema nitakaa sawa. Nikajitahidi, nikajitahidi, nikamaliza kazi zangu zote, nimejiandaa naelekea kazini. Nikiwa kazini, tuko na ripoti asubuhi, ghafla ile hali bado ikarudi, imenikamata kwa nguvu zaidi. Nikaomba, naomba nikapumzike kidogo kwa sababu sijisikii vizuri. Nikaingia nikalala, lakini kulala siwezi pia, naona nikikaa ndio afadhali. Moyo unapiga sana, unapiga sana. Nikaomba wanipime pressure, wananiambia sasa wewe mtoto mdogo hivi unaweza ukawa na pressure. Nikaambia naomba tu mnipime. Wakawa wamenipima, wakakuta mapigo ya moyo yako chini, lakini pressure nayo imeshuka, iko chini sana. Wananiambia subiri, utakaa sawa. Kadri muda unapoendelea ndivyo hali yangu inazidi kuwa mbaya. Nikawa naomba, naambia Mungu naomba unisaidie, nakemea, nakataa, lakini bado siko vizuri. Nikatuma message tu kwa baba, nikamwambia baba, siko vizuri, ninakutana na changamoto moja mbili. Baba akanipigia simu, akawa anaomba. Wakati ananiombea kwenye simu, hali yangu inazidi kuwa mbaya. Sasa siwezi pia tena kuongea, ninakema tu, yaani ndivyo nilivyokuwa, nakema sana, hata pumzi kuingia ndani, mapafu haya nasikia kama yameziba, siwezi. Baba anaendelea kuomba, anamwambia mama, mpigie simu mama mchungaji kwa sababu hali ya mtoto sio nzuri. Kwa hiyo simu ikapigwa huku kwa mchungaji, wakamtuma Neema pamoja na Emma wakaja kuniona kazini pale. Niko kwenye dripu lakini sioni msaada. Wakaanza kuomba, wakaomba. Katika maombi yale, kwa sababu walikuja nikiwa katika hali mbaya, wakazuiliwa kuingia. Baadaye daktari akawaruhusu ingieni, wakaingia, wakafanya maombi. Baada ya kufanya maombi, nikaomba naomba nikajisaidie. Nikaenda, nikarudi, hali tena imebadilika zaidi, ninatetemeka tu sasa. Kupumua na pumua, ila ni kutetemeka tu. Wakanifanyia maombi. Baada ya maombi, drip imefika bado kidogo iishe, nikapata nguvu mpya, nikaanza kuona pumzi inaingia, kukema kukaisha. Nikaomba uji, wakanipa uji, huwa napenda kwenda na uji asubuhi, nikanywa uji. Baada ya kumaliza kunywa uji, daktari yule akaniambia tayari umeshapona, beba mizigo yako uende, kama Yesu alivyomwambia yule aliyemwombea kwamba jitwike godoro lako uondoke. Na mimi akaniambia beba vitu vyako uondoke, akimaanisha toa drip ulizonazo, hizo dawa tulizokuchoma umeishia hapo, hatutaendelea tena na matibabu. Nikamshukuru Mungu sana kwa namna hiyo, kwa sababu waliniambia kama sisi hapa tukishindwa itabidi tukupeleke kwa specialist ukaende kucheki moyo, huenda kwenye swala la umeme ndani umepata changamoto.
Kidogo hivi nianze kupata changamoto ya moyo, nikaambia Mungu, wewe ni mponyaji. Toka pale nikanyanyuka, nikavaa uniform zangu, nikaendelea na kazi. Kwa hiyo sikupata tena kuona hiyo shida ikijirudia. Namshukuru Mungu sana kwa namna hiyo. Mungu awabariki.